Block 89.
Najua sasa hivi hauko na Seven Mosha, hatuhitaji kuizungumzia tena huko, you understand. Lakini last time nakumbuka Seven Mosha ni mtu ambaye alikuwa anakusimamia na alipewa go ahead ya kwenda kuongea na CloudsMedia kuhusiana na singo zako wewe kupigwa pale, na mara ya mwisho Jide mwenyewe akasema kwamba Seven alienda akaongea yakaisha na midundo kila kitu fresh. Wewe binafsi yako ulisikia labda kama ngoma zako zinapigwa kwenye kupitia CloudsMedia au inakuwaje?
Nyie mnasikia?
Tatizo Jide ana akili nyingi sana.
Maanake msitake kuniuliza mimi, nyie mnasikia? Kama nyie mnasikia niambieni.
Yeah. Sisi mazoezi kidogo.
Mimi sijaambiwa.
Mazoezi kidogo, mimi sijaambiwa.
Yeah.
On your side, how? Uliwahi kusikia au I don't know kitu gani baada hapo kiliendelea, kwa sababu sasa hivi hauko na Seven pia kama mtu ambaye anakusimamia, uko peke yako kama Lady Jaydee,
Kwa kweli sijawahi kusikia wala kuambiwa.
Okay.
kama ngoma zinapigwa?
Do kipengele. But anyways, mimi jamani naomba niende straight to the point. You know, ngoma ya I Don't Care.
Yeah.
Mara kwanza kati unaanza kuipromote hii ngoma on Instagram, I remember ni ulipost picha ukaandika I don't care. No, uliweka kwenye bio yako I don't care pale. Yeah, na kipindi kile ilikuwa ni kipindi kizito kidogo kwa sababu ni kipindi ambacho tulikuwa ndo
Naomba nikurekebishe. I don't care nilibadilisha kwenye profile zangu zote kabla ya hicho kipindi kizito.
Okay.
Lakini kwa sababu watu huwa wanapoingia kwa msanii wanategemea tu kuangalia vile vitu vya umbea na vitu gani, huwa hawapay attention to details.
Yeah.
Kwa hivyo yalivyotokea yale matatizo ndo kila mtu akaanza kuiona ile I don't care. Lakini kwa watu wafahamu wanaojua ilikuwa imeshawekwa Twitter, Facebook, Instagram kabla ya hayo matatizo hayajatokea.
Yeah, ni mimi nataka nijue pia kitu kingine. Ni kipindi ambacho ulikuwa unakuwa attacked sana. You understand? Kwa sababu ya the way ambavyo haukuonekana kureact au kupost au kuzungumzia au kutoa pole au hata kuonekana kwenye msiba, you know? Na watu wengi sana walikuwa wanazungumza kikupelekea nahisi mpaka ukazima comments, ukawa hauziachi kabisa comments, watu waandike comments zao pale. Hichi kipindi kili kudistract kivyovyote au ilikuwa ni kipindi cha aina gani kwa Jide?
Unajua, kwa mfano mtu ameshaamua kichwani mwake anafikiria kitu fulani ambacho sicho. Alafu mtu ashaamua kukuattack. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Uanze kugombana naye? Mjinga unamwacha awe mjinga tu. Kwa hiyo time ulivyoisha imeishia kuwa hivyo. So yani nini kilichotokea baada ya hapo walichoona? Wanaojua wanajua kabisa kwamba ile ilibadilishwa kabla. Kuna watu wanafuata tu mkumbo, wanarukia vitu, wanazungumza.
Hapo hapo niongezee
Amebadilisha.
Ngoja ngoja kabla mjaenda huko.
kidogo Jonito.
Kwa hiyo unawaacha.
No. No.
Unajua watu wanapokurupuka na upepo, huwezi kushindana na upepo.
Yeah.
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 Unaacha upepo uvume.
Sawa.
Ukishamaliza kuvuma ukipoa, wale waliochukuliwa na kimbunga wanakuwa wamechukuliwa, na wale waliobaki kwenye makazi yao wanakuwa wamebaki kwenye makazi yao.
Yeah.
Basi.
Naomba niliweke sawa kwa mtu ambaye anasikiza redio alafu haelewi kama mbona kama watu wananikunja kunja. Okay. Baada ya marehemu Ruge kufariki, you understand? Lady Jaydee tayari anasema alishabadilisha ile title ya I don't care hashtag, alishaanza kutembea nayo kabla ya yote kutokea au kipindi kigumu. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama watu wanamuattack Lady Jaydee kuonekana kutokuposti labda chochote au kuonekana pia kwenye msiba. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasikiza redio inabidi uelewe kwamba tuko kwenye hiyo mada na tunaidiscuss, you understand? Na ndo Lady Jaydee anaizungumzia the way ambavyo ilikuwa kwamba tuache watu wafikirie hivyo, lakini tayari alikuwa ameshaitumia hiyo hashtag before watu wa kuanza kumwattack.
Yeah.
Calypso.
Haya, that particular era, muda wa msiba. Do you think by any chance iliharibu upepo wa I Don't Care in any way? Because there was so much negativity going on.
Okay, sasa unajua tatizo kama hilo likitokea, huwezi kusema mtu amefariki ameharibu promotion yako.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni bahati mbaya, ni mipango ya Mungu imetokea, mtu amefariki.
Sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshaanza hiyo promotion kabla ya msiba.
Yeah.
Kwa hiyo inapokuwa imetokea msiba unapisha. Kwa hiyo walitaka nini niendelee kupost? Kusema kuwa I don't care. Ukipost wanatukana, usipopost wanatukana, so what do you do?
Sit back.
Nilikuwa nataka kutukana, nikasahau kama tuko. You sit back, relax,
Yeah.
Okay.
uache mambo yapite.
Block 89.